Katika historia ya nadharia za njama, wachache wanahusisha siri kubwa kama ile inayozunguka Operation Majestic 12, yani MJ12. Operation hii ambayo inasemekana kuwa mpango wa serikali ya Marekani ulioanzishwa mwishoni mwa miaka 1940. Imetajwa kama juhudi ya juu kabisa ya kushughulikia masuala yanayohusiana na viumbe wa nje ya dunia na teknolojia zao. Ingawa serikali ya Marekani imekana kuwapo kwa mpango huu, nyaraka na uvumi umechochea mjadala wa miaka mingi kuhusu uhalisia wake. Chanzo cha Operation MJ12 inadaiwa kuanzishwa mnamo mwaka 1947 na Rais Harry S. Truman kufuatia tukio la ajali ya UFO huko Roswell, New Mexico. Tukio hilo liliibua madai kwamba serikali ilikusanya mabaki ya chombo kisicho cha kidunia hii pamoja na viumbe wa nje ya dunia waliokuwemo ndani yake. Lengo la MJ12 lilikuwa kuthibitisha taarifa kuhusu viumbe wa nje ya dunia na kuhakikisha teknolojia yoyote iliyoanguka mikononi mwa binadamu inatumiwa kwa maslahi mapana ya kitaifa. Na kwa mujibu wa nyaraka zilizovuja, MJ12 iliwahusisha wanasayansi wakuu, wanajeshi wa ngazi ya juu na maafisa wa kijasusi. Walikuwa wakiongoza juhudi za kuficha ukweli wa uwepo wa viumbe wa nje ya dunia, kufanyia utafiti teknolojia zao, na kupunguza madhara ya kisaikolojia kwa umma kwa kudhibiti hadithi zinazovuja. Operation MJ12 ilijulikana hadharani kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1984 wakati nyaraka za siri zilisambazwa kwa waandishi wa habari na wapenzi wa masuala ya UFO. Nyaraka hizo zilihusisha memorandum, barua na ripoti zinazodaiwa kutoka kwa maafisa wa serikali, zikieleza malengo na shughuli za MJ12. Hata hivyo, FBI ilichunguza nyaraka hizo na kuzitaja kuwa za kughushi. Pamoja na hayo, wapenzi wa UFO na wanasayansi huru walionekana kushawishika kwamba baadhi ya vipande vya nyaraka hizo vilikuwa vya kweli, na hasa kwa sababu vilikuwa na maelezo ya kina ambayo yalionekana kuwa ya kipekee na ya kiufundi zaidi. Na licha ya utata kuhusu uhalisia wake, majukumu yaliyodaiwa kufanywa na MJ12 ni kama ifuatavyo. 1. Kukusanya ushahidi. Kukusanya na kuhifadhi mabaki ya UFO na viumbe wa nje ya dunia. 2. Utafiti wa teknolojia. Kufanya utafiti wa kina juu ya teknolojia ya viumbe wa nje ya dunia kwa lengo la kuiboresha teknolojia ya kibinadamu, hasa katika nyanja za kijeshi. 3. Udhibiti wa habari. Kuhakikisha kwamba taarifa kuhusu viumbe wa nje ya dunia na UFO hazivuji kwa umma kwa kutumia propaganda, hongo au vitisho. Na 4, ushirikiano wa kimataifa. Kushirikiana na mataifa mengine kwa siri kuhusu matukio ya UFO na masuala ya kiusalama yanayohusiana na viumbe wa nje ya dunia. Tukio la Roswell lina nafasi ya kipekee katika historia ya MJ12. Ajali hiyo ambayo awali iliripotiwa kuwa ni ya chombo cha kuruka kisichoelezeka, baadaye ilielezwa rasmi na jeshi la Marekani kama ajali ya puto la hali ya hewa. Hata hivyo, mashahidi wa tukio hilo walidai kuona mabaki ya vifaa visivyo vya kidunia hii na miili ya viumbe wa nje ya dunia. Hii ilipelekea madai kwamba MJ12 ilihusika moja kwa moja katika operation ya kufunika tukio hilo kwa kutumia taarifa za uongo na kwa kutumia vitisho kwa mashahidi pia. Ripoti hizo zilikuwa chanzo cha mijadala mikali, huku baadhi ya wanasayansi na wapenzi wa UFO wakidai kwamba tukio hilo lilikuwa la kwanza kati ya matukio mengi yaliyofichwa na MJ12.
Operation MJ12 imeibua changamoto nyingi za kimaadili, hasa kwa kuzingatia madai kwamba serikali ilificha teknolojia ambazo zingeweza kuboresha maisha ya binadamu kwa faida ya kikundi kidogo cha watu wenye nguvu. 2, mashahidi walilazimishwa kunyamaza kimya kupitia vitisho na mbinu za ujasusi. Na tatu, taarifa za uongo zilitolewa kwa umma, na hivyo kudhoofisha imani ya raia kwa serikali yake. Wakosoaji wa nadharia ya MJ12 wanaamini kwamba uvumi huu ni sehemu ya njama kubwa za kuzuia ukweli kuhusu hali halisi ya tukio la Roswell na teknolojia za viumbe wa nje ya dunia. Na hadi leo MJ12 inabaki kuwa moja ya mada zinazojadiliwa zaidi katika midahalo ya UFO na viumbe wa nje ya dunia. Ingawa serikali ya Marekani imeendelea kukanusha kuwepo kwake, uvumi kuhusu juhudi za serikali kushirikiana na viumbe wa nje au kuficha taarifa muhimu haujapotea tena. Kwa upande mwingine, Operation MJ12 imekuwa kichocheo cha kutengeneza filamu, vitabu na mijadala mingi ya kisayansi na kijamii. Ni somo linaloonyesha jinsi hofu ya kutoamini serikali inaweza kuchochea mjadala wa masuala ya kijasusi, teknolojia na kimaadili pia. Mwisho, Operation MJ12 ni zaidi ya hadithi ya kijasusi. Ni ukumbusho wa jinsi binadamu wanavovutiwa na siri za ulimwengu na uwezekano wa maisha ya nje ya dunia yetu. Iwe ni kweli au hadithi ya kufikirika. MJ12 imeacha alama isiyofutika katika historia ya mjadala wa UFO na viumbe wa nje ya dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar.